Anayetaka kwenda Ikulu kupata faida yoyote Ikulu pale hatufai hata kidogo. Wananchi, mimi nimekaa Ikulu pale kwa muda mrefu zaidi kuliko mtu mwingine yote, na wala sidhani, maana sasa tumeweka sheria, mtu hawezi tena kwa mujibu wa sheria, anaweza kwa mujibu wa udikteta, kwa mujibu wa sheria hawezi tena kukaa Ikulu zaidi hata kufikia kipindi nilichokaa sana miaka 10. Mimi nimekaa 23. Mimi naijua Ikulu. Kwa mtu mwaminifu kabisa kabisa, Ikulu ni mzigo, kupakimbilii. Unapokimbilia kwenda kutafuta nini?
Hiko ni kipande cha hotuba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hotuba hii aliongelea mambo mengi sana na wengi sana wanaikumbuka hotuba hii ya Mwalimu Nyerere aliposema adui watatu: ujinga, maradhi na umasikini. Na Oktoba tarehe 14 mwaka 1999 ndio ukawa mwisho wake wa uhai hapa ulimwenguni. Hakika itoshe kusema alikuja kuyatimiza yale Mwenyezi Mungu aliyomwandikia katika kitabu chake. Tanzania nzima ilipatwa na huzuni siku hiyo. Basi ngoja nijikongoje ili niweze kukuelezea historia nzima ya baba wa taifa tangu kipindi hiko angali mdogo mpaka alipofikia mwisho wa uhai wake. Jina langu naitwa Ngalima Arbashir. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayupo tena nasi. Rabuka Muumba amemuita baada ya maisha yake kuanzia alipozaliwa April tarehe 13 mwaka 1922 hadi yalipomalizika Oktoba tarehe 14 mwaka 1999. Nyerere ambaye wengi sana bado wanamkumbuka na kumlilia maishani mwao, alizaliwa mashariki mwa kanda la Ziwa Victoria katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma vijijini kabisa huko mkoani Mara. Na kabila lake lilijulikana kwa jina la Wazanaki, na alipenda sana kulitolea mfano ili mradi tu watu waache ukabila. Mwalimu alizaliwa katika kabila dogo la Wazanaki ambalo ni moja kati ya makabila madogo kabisa yaliyoko mkoani Mara. Baba yake Nyerere aliitwa Burito na alifariki mwaka 1942. Alikuwa ni chifu wa kabila la Wazanaki. Mama yake alifahamika kwa jina la Mugaya Nyang'ombe, pia naye alikuwa ni Mzanaki na alifariki dunia ni mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 105. Ngoja nikurudishe katika historia ya ujana wa Nyerere. Alipokuwa kijana, Nyerere alifanya kazi za kuchunga ng'ombe pamoja na kilimo, ambapo mara nyingi sana alikuwa anakula mlo mmoja tu kwa siku. Sasa wewe kijana unayeng'ang'ania kula milo mitatu kwa siku na usipokula unajali heti shida zimekuelemea sana maishani mwako, lakini Nyerere aliishi maisha hayo. Hivyo never give up, utashinda tu mwishoni. Na kipindi hicho Nyerere hakuwa anasoma kabisa. Alisikia habari za shule kutoka kwa rafiki yake aliyeitwa Manangwa Marwa aliyekuwa akisoma huko Musoma. Habari hizo zilimvutia sana Bwana Nyerere, naye akatamani kwenda shule, kwani kipindi hicho alikuwa ni mchunga ng'ombe tu. Lakini alitakiwa kupata baraka kutoka kwa wazazi wake. Awali Nyerere alimwendea mama yake Mugaya na akamwelezea habari hizo kwamba anahitaji ruhusa ya mzee wake Burito Nyerere ili mradi aweze kwenda shule. Na mzee Burito aliposikia habari hizo hakuhafiki kabisa mtoto wake aende kusoma shuleni, lakini yeye alihitaji Nyerere awe mtemi wa badala yake. Alikuwa na hofu endapo Nyerere angelikwenda shule au angelikuwa mbali na nyumbani, basi angelibadilisha tabia na tamaduni na asingelikuwa mtemi tena. Kwa nyakati hizo hakukuwa na shule yoyote katika kijiji cha Butiama, na shule iliyokuwa karibu kabisa na mji wa Musoma ilikuwa na umbali wa kilomita 42 kutoka katika kijiji cha Butiama. Ingawa Burito alikataa kumruhusu mwanaye kwenda shuleni, hakukata tamaa. Alizidi kumuhimiza mama yake azidi kumwombea ruhusa kwa baba yake mzazi. Hivyo mzee Burito asingekaza milele. Na hatimaye Nyerere aliruhusiwa na mzee Burito aende shuleni.
Nyerere alianza shule akiwa na umri wa miaka 13. Alianza masomo yake ya msingi mnamo mwaka 1935 katika shule ya Mwisenge, kilomita 42 kutoka Butiama. Kwa kuwa Butiama ilikuwa ni mbali sana na Musoma mjini, alipatiwa nafasi ya kulala bwenini huko huko mjini Musoma. Nyerere ambaye ni mtoto wa nne katika familia ya mzee Burito yenye watoto wanane, katika mtihani wake wa darasa la 4 alifaulu na kuchaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Tabora. Shule hiyo ilikuwa imejengwa maalum kwa watoto wa watemi. Alianza darasa la 5 mwaka 1937 ambapo alichaguliwa kuwa kiongozi wa nyumba iliyoitwa Kifaru. Bwana, isikuchanganye sana. Kifaru ni bweni ambalo waliokuwa wakiishi, na aliongoza kwa kuchaguliwa mara mbili kutokana na uongozi wake kuwa mzuri sana. Itoshe kusema kwamba Nyerere hakuwa kiongozi tu wa taifa kwa ubora zaidi, hata kule katika mabweni yao aliongoza kwa ufasaha zaidi, kwani alikuwa ni kijana imara kipindi hicho. Alipokuwa shuleni Tabora, Nyerere alisikitishwa sana na viongozi wa mabweni kupendelewa chakula kwa kupewa chakula kingi zaidi kuliko wanafunzi wengine. Alitaka wanafunzi wote watendewe haki sawa, ambapo katika kupinga huko jambo hilo lilikomeshwa kwa mara moja na kumfanya Nyerere awe ni kiongozi bora zaidi katika shule hiyo ya Tabora. Na alihitimu masomo yake mnamo mwaka 1942. Alichaguliwa kuendelea na masomo ya chuo kikuu katika chuo cha Makerere huko nchini Uganda na kuanza masomo yake Januari 1943 ambapo alihitimu shahada yake huko nchini Uganda. Mwishoni mwa mwaka 1943, Nyerere alirudi nyumbani kuonana na jamaa zake ambapo alipata nafasi ya kubatizwa. Alibatizwa na Padri Matias Komen Desemba 23 mwaka 1943 na baba yake wa ubatizo alikuwa anafahamika kwa jina la Petro Masive. Nyerere alichagua jina la Julius kuwa ndio jina lake la ubatizo, na baadaye jina hilo la Julius lilikuwa maarufu zaidi, lakini jina lake la asili alifahamika kama Nyerere. Wakati akiwa shuleni, mara nyingi sana baada ya masomo alipendelea kusoma vitabu na magazeti chumbani kwake, na wakati mwingine akienda maktaba kwenda kujisomea mambo kadhaa wa kadhaa ambayo yanaihusu dunia hii. Hivyo inathibitisha kwamba Nyerere alikuwa ni mchambuzi na mdadavuzi sana wa mambo mengi. Akiwa Makerere, wanafunzi wenzake walimtambua mara moja kwa kuwa Nyerere alikuwa anapenda sana masuala ya siasa. Hivyo muda wote ambao uliomkuta akibishana na wenzake, yani vijana wenzake wa kipindi hicho, alipendelea sana kujadili mambo ya siasa na alipenda kuzungumza na wenzake kuhusu ubaya wa kutawaliwa na wakoloni. Nyakati zile wanafunzi wengi wa Makerere walipendelea kucheza dansi, lakini Nyerere yeye hakupenda kabisa kufanya hivyo. Alikuwa haendi kuangalia hata hizo dansi, isipokuwa alipenda ngoma za jadi. Pia Nyerere hakupenda kunywa pombe, hali iliyomfanya wanafunzi wenzake kufikiri kuwa Nyerere alitaka kuwa padri, lakini hatimaye walishangazwa sana baada ya Nyerere kuchagua kuwa mwalimu. Alirudi nchini Tanzania mwaka 1945 ambapo alianza kuwa mwalimu na kufundisha shule ya sekondari Mtakatifu Maria kule mjini Tabora, ambayo kwa sasa inaitwa Mirambo. Ingawa Nyerere alikuwa ni mwalimu mwenye elimu ya juu sana, kamwe hakujivuna sana. Kuna baadhi ya watu wakipata vielimu tu huwa wanajivuna, lakini Nyerere hakujivunia swala hilo. Mara nyingi alipenda kuwa sawa na hata wanafunzi wake. Alizoea kucheza mpira pamoja nao, wala haikuwa rahisi kumtambua alipokuwa na wanafunzi wake. Wakati mwingine walipokuwa mchezoni na mvua ikawakuta huko, mwalimu alichukua viatu vyake na kukimbia navyo akifuatana na wanafunzi wake huku mvua ikinyesha. Hivyo falsafa zake bwana zisikutishe, naye alikuwa ni mtu anayependa michezo kidizaini yake na hakujitenga na wanafunzi wake. Pia Mwalimu Nyerere alikuwa ni hodari sana katika kazi yake hiyo, hivyo akapendwa na wanafunzi wote ambao mara nyingi walimuiga mambo mengi sana, ni pamoja na alivyovaa nguo zake zile za suti za kaunda, uongeaji wake, alivyochana nywele, anavyotembea na mengine mengi aliyokuwa akiyafanya. Licha ya kuwa mwalimu, Nyerere alipata elimu hadi chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Hakuridhika na elimu hiyo na alitamani sana kujiendeleza zaidi na kielimu.
Alipata nafasi ya kwenda chuo kikuu cha Edinburgh nchini Scotland mwaka 1949. Katika chuo hicho alichukua masomo ya juu ya sayansi ya jamii. Alipomaliza mwaka 1952 alifanikiwa kufaulu. Alikuwa ni Mtanzania wa kwanza kupata shahada hiyo, na Mwalimu Nyerere alirudi nchini Tanzania mwaka 1952 na kufundisha katika shule ya Mtakatifu Francis, sasa inaitwa Pugu Sekondari. Ni umbali wa kilomita 20 kutoka jijini Dar es Salaam. Mwalimu Kambarage Nyerere alioa mwaka 1950. Alioana na Mwalimu Maria Gabriel, binti wa Gabriel Magige. Ndoa yao ilifungwa Januari 24 mwaka 1950, huku Padri William Corin akisimamia Biblia ili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Bi Maria waweze kutoa ahadi zao za kuishi maisha yao yote kwa shida na raha. Katika maisha yake ya ndoa, Nyerere alifanikiwa kupata watoto 7: Andre Nyerere, Anna Nyerere, Emil Magige, John Makongoro Madaraka na mtoto wao wa mwisho aliyefahamika kwa jina la Rose. Nyerere alikuwa na zaidi ya wajukuu 22. Vile vile katika upande wa siasa hakutuacha kombo, ndipo huko tulipomjua wote na akawa baba wa taifa hili la Tanzania. Katika kipindi hicho ndipo kilipoanzishwa chama cha Taa na wadau wake wanaotajwa kila siku wakiwemo ukoo wa Sykes, Mzee Tambaza, Mshume Kiyate na kadhalika. Siku zile Tanganyika haikuwa na chama chochote cha kupigania uhuru bwana kwa wananchi. Ingawa Nyerere hakuwa Dar es Salaam, lakini wenzake walimtambua kwa haraka sana na alikuwa mwanasiasa hodari, ndipo wakafikiria kumchagua kuwa kiongozi wa Taa. Ilipofika Oktoba mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama hicho na akaamua kujiuzuru ualimu baada ya kushawishiwa na kina Oscar Kambona, Mshume Kiyate na Mzee Tambaza, bila kumsahau Doza Azizi. Wakoloni walimtaka achague kitu kimoja kati ya ualimu na siasa, lakini Nyerere akaamua kuchagua siasa na akapiga teke mbali masuala ya ualimu. Mwaka 1954 Nyerere alichaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Kutunga Sheria nchini Tanganyika. Julai mwaka 1957 tarehe 7 kikazaliwa chama cha TANU, ambapo licha ya umri wake mdogo alichaguliwa kuwa tena rais wa chama hicho, na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 32. Aliongoza mapambano ya kusaka uhuru katika nchi ya Tanganyika yaliyokuwa na vikwazo vingi sana kutoka kwa wakoloni na baadhi ya wananchi, lakini chini ya uongozi wake imara Tanganyika ilipata uhuru kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza mnamo mwaka 1961, ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa nchi ya Tanganyika kutoka kwa mkoloni. Hebu tusikilize maneno yake ya busara kidogo, na baada ya hapo Ngalima nitaendelea kumzungumzia Nyerere.
Mimi naishi kwa fedha za serikali kina mama. Pengine hamjui, mimi na mshahara wangu sawa sawa na wahawa hauzidi. Lakini naishi kwa fedha za serikali. Sinunui chakula changu mimi. Mimi nakula chakula cha serikali. Natembea kwa motokari la serikali. Naishi katika nyumba ya serikali. Kabisa mshahara wangu mimi kama pocket money. Ni vihela vya kusaidia saidia. Hata sigara nilipokuwa navuta nilikuwa navuta za serikali. Lakini sina fedha. Sasa hawa je? Wana taabu sana hawa. Kwa sababu wanadhaniwa kuwa wana fedha. Akisha kupata cheo hivi anadhaniwa kuwa na fedha hazina mwisho. Si kweli hata kidogo, wanaumia hawa. Sasa tabia hizo zinajenga tabia zingine. Huyu katika kumridhisha shangazi yake ataiba huyu. Katika kumnunulia saa ya dhahabu mkewe asije akapata divorce ataiba huyu. Kwa hiyo nasema tusitake tu kwamba tunataka viongozi wetu wawe waaminifu, washike, watii kanuni hizi za chama, lakini tunazo tabia, tunazikubali tabia ambazo zinafanya vigumu kwa wafanyakazi hawa na viongozi wetu kushika tabia hiyo tunayotaka wawe nayo.
Tanganyika ilikuwa jamhuri Mwaka 1962 akiwa na umri wa miaka 40, Nyerere alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa nchi ya Tanganyika, na ilipofika Aprili tarehe 26 mwaka 1964, nchi mbili za Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa nchi ya Tanzania.
Ninaenda safari Tanganyika, usilie machozi sana, mimi nitakonda. Masita, nitarudi mpaka tuonane.
Mwalimu ambaye alikuwa aliongoza kwa kufuata misingi ya ujamaa na kujitegemea, alifanya kazi ya uraisi kwa kipindi cha miaka takribani 24 hadi alipoamua kung'atuka mwaka 1985, na baada ya kung'atuka alimwachia rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye muasisi wa Azimio la Arusha lililokuwa na lengo la kuweka uchumi mikononi mwa wananchi kutoka kwa mabepali na mali zilizotaifishwa toka kwa mabepali kuwa ni mali za umma. Na ilipofika mwaka 1974, chini ya uongozi wake ilipitishwa operesheni ya vijiji vya ujamaa vilivyokuwa na lengo la kuweka wananchi pamoja ili kupata huduma kwa urahisi zaidi. Mwaka 1977 akiwa mwenyekiti wa chama cha TANU kwa upande wa bara na Aboud Jumbe akiwa mwenyekiti wa chama cha ASP kwa upande wa visiwani, walihusika kikamilifu kuviunganisha vyama hivyo na kuzaliwa CCM, yani Chama cha Mapinduzi, Februari 5 mwaka 1977. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mara ya kwanza alichaguliwa tena kuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, wadhifa wake alioendelea nao mpaka mwaka 1989 alipoamua kung'atuka mwenyewe na kumwachia rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Mwalimu alitunikiwa shahada ya heshima ya udaktari kutoka chuo cha Donkusin cha nchini Marekani, pia vyuo vikuu vya Nigeria, Liberia na Zimbabwe. Katika miaka 77 ya maisha yake yote, miaka 43 Nyerere alikuwa katika siasa za taifa letu la Tanzania. Nyerere kwa muda mrefu sana alikuwa ni public opinion leader kwa kipindi chote katika taifa letu. Hata baada ya kustaafu alikuwa akiomba ushauri na hata wale wanaodai hawakukubaliana naye kifikra. Kuna hotuba nyingi sana zilizokuwa zinamwongelea Nyerere. Hakika huyu ndiyo muasisi wa nchi ya Tanzania. Kila inapofika tarehe 14 Oktoba tunaadhimisha miaka kadhaa tangu kifo chake kitokee kuanzia mwaka 1999. Ni umri wa mtu mzima sasa tangu baba wa taifa hili atutoke duniani. Mengi katuachia na mengi tunayaendeleza. Penye ubaya tuachane napo na penye mema tumfuatilize zaidi. Hayo ni maneno yake aliyotoa katika hotuba ya mwaka 1985. Je, kipi tunarithi kutoka kwake? Mimi naitwa Ngalima Arbashir. Tukutane Instagram, Facebook na Twitter kwa kuandika I am Ngalima. Shukran.
Kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako